125 mistari miwili. Zaburi 125 mistari miwili. Nataka nizungumze maneno machache pale, alafu nikuombee baraka kwa ajili ya matoleo ya siku ya leo. Alafu kuna watoto nitaombea wawili mahali hapa, nami naamini Mungu atakuwa ameunganisha ibada hii na mapenzi yake. Na yule amepata asome.
Biblia inasema hivi: Wamtumainio Bwana,
Ongeza sauti kidogo
wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyouzunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa hata milele.
sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anayezungumza maneno haya ni Daudi. Daudi akiwa mtumishi wa Mungu na mtumishi wa watu ambao Mungu ameweka mbele yake. Aliona vile Mungu alisimama na yeye. Mungu alisimama na yeye kwa sababu alimtumainia Mwenyezi Mungu. Akafanya kuwa mlima ndani ya Israeli. Akatetea Waisraeli, akawapigania, aliwaingiza kwa vita na akawatoa kwa vita wakiwa washindi. Maana alipigana majitu kama Goliati akaweza kuwashinda. Aliwashinda kwa sababu alimtumainia Mungu. Mwami Yesu isomeni.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Na ndio anaandika maneno haya kututia nguvu sisi ambao tuko ndani ya safari. Anasema wamtumainiao Bwana, watu wanaomtumainia Bwana wamefananishwa na mlima wa Zayuni ambao hautingiziki wakaa milele. Wamtumainiao Bwana wamefananishwa na mlima wa Zayuni ambao hautingiziki wakaa milele. Mwami Yesu isomeni.
Amen.
Mtu akimtumainia Bwana, akichukua mambo yake yote, mawazo na matatizo na hali yake yote, akimweka kwa Mungu, anafananisha na mlima wa Zayuni. Mlima wa Zayuni unapatikana ndani ya Yerusalemu. Mwami Yesu isomeni. Ni mlima mkubwa ambayo uko kando na Yerusalemu, ambayo waliotutangulia baba zetu wa imani walikuwa wanapanda na kwenda kuweka maombi yao hapo, na Mungu alikuwa anashuka na kutenda miujiza ndani ya safari ama ndani ya maombi yao.
Amen.
Mwami Yesu isomeni.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Kuna milima mingi ilianguka. Ilianguka kwa sababu tulikuwa na dhuruba, tulikuwa na earthquake ikaangusha milima mingine, lakini mlima ule wa Zayuni ulibaki kama umesimama. Mwami Yesu isomeni.
Amen.
Oh, sema haleluya.
Hallelujah.
Wakati ulisimama ukafananishwa na watu ambao wanaomtumainia Bwana, wameweka maisha yao yote kwa Bwana, wameweka tegemeo lao lote kwa Bwana, wameweka biashara yao yote kwa Bwana, watoto wao wameweka kwa Bwana, ndoa zao wameziweka kwa Bwana, kazi zao wameziweka kwa Bwana. Neno la Baba linasema hao watu wamefananishwa na mlima wa Zayuni ambao wakaa milele. Sema haleluya. Hata matatizo yakuja, watu wao bado wamesimama.
Hallelujah.
Hata watu wao wakataliwe, bado wamesimama. Hata shetani aweke mitego za kuwaangusha, bado wamesimama. Hata watu wawekee mitego, bado wamesimama. Hata watu wakimbia kwa wachawi usiku, bado wamesimama. Maana Mungu anawatetea, kwa maana Mungu ndiyo tegemeo lao. Sema haleluya.
Amen. Hallelujah.
Wamtegemeao Bwana, watu hao hawataaibishwa. Hata wakianguka leo, kesho wameamuka, bado wanajikaza kwa safari. Hata wakitengwa na wanadamu, bado wanasonga na safari. Hata wakiitwa majina, bado wanasonga kwa safari. Hata wakiumizwa ndani ya mioyo, bado wanasonga na safari, maana wanamtegemea Bwana. Sema haleluya.
Hallelujah.
Wamtegemeao Bwana ni kama mlima wa Zayuni. Zayuni ni mahali ambapo pametengenezwa. Maandiko nasema wale ambao wanakaribia kuingia theology na wale ambao washaingia kwamba hiyo ni karibu mahali David alijenga Alijenga mji mzuri ambao hatuna mji mwingine ambao unafananishwa kama Sayuni. Na iko Yerusalemu, mahali ambapo Yesu atashuka kuja kuchukua kanisa lake, ambao hautatingizika wakaa milele. Mwami Yesu isome. Hiyo mahali hapa bado panamngojea mpaka Kristo atakapokuja.
Amen.
Mtu ambaye anamtumainia Bwana, hata majaribu yakuja, apitie matatizo, apitie machukizo, atenge na ukoo, atenge na ufahamu na familia, atamngojea Bwana mpaka atakapokuja, atakaa milele. Sema haleluya.
Hallelujah.
Wamtegemeao Bwana hawatatingizika.
Amen.
Wewe zidi kumtegemea Bwana. Unaweza kuwa unapitia machungu, unaweza kuwa unasukumwa, unaweza kuwa ule mtu mnakaa na yeye, wakati mwingine anakuvunja moyo. Kama ni mke wake anakuvunja moyo, kama ni mume wake anakuvunja moyo, kama ni watoto wanakuvunja moyo, wewe mtegemee Bwana. Wengine marafiki wanawavunja moyo, wewe mtegemee Bwana. Wakristo wenzako wanakuvunja moyo, wewe mtegemee Bwana. Hata mwajiri wake anakuvunja moyo, wewe mtegemee Bwana. Hata biashara inakuvunja moyo, wewe mtegemee Bwana. Bwana utakaa milele. Sema haleluya.
Amen. Hallelujah.
Tingizika, wataona Mungu akikuinua. Aliyeinua Daudi kutoka katika mikono za kina Goliathi, kutoka ndani ya dubu, kutoka ndani ya masimba, kutoka ndani ya Saulo, akamtetea, anaenda kukutetea. Unaweza kuwa unapitia hali ngumu, hiyo ni safari tu. Wewe endelea kumcha Bwana, endelea kumtumainia Bwana, mwambie Bwana ni wewe tu, hata nikikosa leo ni wewe, hata nikisengenywa ni wewe, nikitembea bila viatu ni wewe, nikikosa mavazi ni wewe, nikilala njaa ni wewe, nikifungiwa nyumba ni wewe, nikikataliwa ni wewe.
Amen. Amen.
Wewe mtegemee Bwana, hautatingizika, utakaa milele. Mwami Yesu isome.
Amen.
Mungu wetu hata kuaibisha, anaenda kuinua mzizi ndani yako.
Amen.
Watakuwa wanasema huyu mama yake alikuwa akimtumainia Bwana, anafanya kazi kama mama yake, amesimama kama baba yake, anatembea kama baba yake, maana Mungu amekuimarisha, utakaa milele.
Amen.
Mwami Yesu isome. Oh, sema haleluya.
Amen.
Mwami Yesu isome.
Hallelujah. Amen.
Maana kuna familia zingine zilikuweko na majina, lakini ukiangalia miji zao ziliisha, hakuna mtu ndani ya familia. Boma ambazo zilikuwa na majina, ambazo zilikuwa zikitawala wakati ule ambao watu walikuwa na vitu, ukiangalia wakati huu boma zao zilisambaratika, hakuna mtu ndani ya hiyo boma, maana walitumainia miungu mingine. Mwami Yesu isome.
Amen.
Huenda walipata utajiri kwa miungu mingine, huenda walitumia shortcut ya maisha kuenda kujifanikisha. Mwami Yesu isome. Hata kama baadhi wako wataondoka, lakini wanaomtumainia Bwana, mimi nawaahidi watakaa milele.
Amen.
Mungu atawainua ndani ya kizazi chao, atainua watoto wao, atainua maisha zao, atainua boma zao.
Amen. Amen.
Yale ambao wanapanga, Mungu anaenda kuimarisha, maana wanampanga wakiweka kwa Mungu, wanamuita Mungu akimtanguliza mbele, wanamwambia Mungu, maisha hii ni yako, kazi hii ni yako, watoto hawa ni wako, ndoa hii ni yako. Wanaomtumainia Bwana hawataaibika, wataishi milele.
Amen. Amen.
Mwami Yesu isome.
Amen.
Oh, sema haleluya. Wewe jikaze kwa safari.
Hallelujah.
Hapana kata tamaa. Mungu yuko hata kuaibisha. Usione kana kwamba umechelewa. Usione kana kwamba umechelewa. Mungu anaenda kusimama na wewe. Mungu anaenda kukutetea. Hata kama umetengwa ndani ya familia, hata kama saa hii unalia, lakini Mungu ako na wewe. Utaishi milele. Utakaa milele katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao utapata taji. Taji ya uzima wa milele. Sema haleluya. Wewe ni kama Sayuni, muji ung'ao unaomngojea bwana harusi, tayari kumposa mwanamke.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwami Yesu izomenywe.
Amen.
Wanaomngojea Bwana asifiwe.
Amen.
Wamngojea Bwana. Wapende kumngojea Bwana sio rahisi. Kumtumainia Bwana sio rahisi. Unamtumainia Bwana, umemwamini Mungu, umeomba mahali hapa, unapofika kwa nyumba unapata hata kumbe hata sina hata pesa ya maji. Sina hata unga kwa nyumba. Lakini nataka tu inakubidi mtegemee Bwana. Mwami Yesu isome.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Usifikirie kumngojea Bwana ni kazi rahisi. Unatembea na Bwana wakati mwingine saa zingine hata huna kazi. Unamngojea Bwana na wakati mwingine marafiki wamekukataa. Unamngojea Bwana na masimu zinakuja unataka msaada. Mpaka anakuuliza ni Mungu ambaye unaomba ako wapi?
Tumekuona kanisani dada kila wakati. Mama tunakuona kanisani kila siku. Mbona? Mwami Yesu Yesu amina.
Amen.
Sio rahisi kungojea Bwana wapendwa. Unamngojea Bwana magonjwa yamesimama kwa nyumba. Unamngojea Bwana maisha inakuwa inakusukuma. Unakuja kanisani unaona unaomba lakini unapitia hali ngumu, lakini bado unamngojea Bwana. Unafikiria hata kutumia kwa shortcut kidogo, lakini unasema tu acha nizidi kuamini Mungu. Wewe zidi kuamini. Zidi kumngojea Bwana, zidi kumtumainia Bwana. Wamtumainio Bwana hawataaibika. Zidi kumtumainia Bwana. Haiyo mateso unayopitia ndani. Wakati mwingine unajiuliza maswali mazito, lakini neno linasema, Daudi anasema wamngojeao Bwana ni kama mlima wa Sayuni. Wewe mngojee Bwana, ndani ya watoto wako mngojee Bwana, ndani ya ndoa yako mngojee Bwana. Uko na mzee una mzee, mngojee Bwana. Mwami Yesu izomeni.
Amen.
Oh, sema haleluya.
Hallelujah.
Mwami Yesu izomeni.
Amen.
Unalala njaa leo, kesho wewe zidi kumngojea Bwana. Mungu atasimama na wewe. Hata kazi imeisha, wewe mngojee Bwana. Mngojee tu Bwana. Mngojee tu Bwana. Kuna jambo umeomba muda mrefu, hauoni jibu, hauoni kama kuna majibu. Wewe mngojee Bwana. Ingia katika eneo la kungojea Bwana na kumtumainia. Yesu anaweza wa pili.
Amen.
Mimi naona Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana awazungukavyo wote wake tangu sasa na hata milele. Kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake wote kuanzia sasa na hata milele. Unaweza kuwa unapitia hali ngumu, umezungukwa na Bwana. Unaweza kuwa uko ndani ya magonjwa, Mungu atawacha magonjwa yalete aibu kwako. Unaweza kuwa huna kazi, Mungu atawacha uaibike. Mungu amekuzunguka kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyozunguka wanaomtumainia. Wala mtumainio wa Bwana. Inakwambia leo Mungu amekuzunguka.
Amen.
Amekuzunguka na malaika wake, amekuzunguka na baraka zake, na milango iliyofunguliwa mbele yake amezunguka nazo. Mungu anaenda kufanya muujiza ndani ya maisha yako tangu sasa na hata milele. Unaweza kuwa unalia leo, lakini siku ya kucheka inakuja.
Amen.
Unapitia hali ngumu leo, lakini kuna furaha mbele. Umetengwa leo, lakini unapata kibali kesho. Umefunguliwa mlango leo, lakini kuna milango imefunguliwa. Maana neno linasema kuanzia sasa na hata milele Mungu anawazunguka hao kama jinsi milima ilivyozunguka Yerusalemu. Mwami Yesu isome. Oh, sema haleluya.
Amen.
Mwami Yesu isome.
Hallelujah.
Kama milima inaweza zunguka Yerusalemu na milima haiongei, wewe sembuse wewe ambao unamuita Bwana, ambao unamngojea Bwana kwa machungu, hata wakati uko chini, hata wakati umetengwa, hata wakati unajua wachawi wa kwenyu, hata wakati unajua maadui wako, lakini umeamua sitaenda kupigana nao, sitaenda kuwauliza maswali.
Amen.
Hata wakati umekosewa, wewe unaingia kwa magoti, unamwambia Bwana, nimekutumainia, ninajua utanitoa katika hali hii, utaniondoa ndani ya aibu hii, utaniondoa ndani ya mateso haya, utasimama na mimi, utatetea watoto wangu. Hata kama tumbo langu limefungwa, niko na tumaini liko siku litafunguliwa. Hata kama sina ndoa, ninaamini utafungua ndoa. Hata kama sijajenga, niko na imani utajenga.
Amen.
Kumtumainia Bwana. Mwami Yesu isomeni. Kuna gharama kumtumainia Bwana, lakini kuna ushindi wa milele, kuna baraka za milele, kuna sifa za milele.
Amen.
Unaweza kuona kama unachelewa, lakini wamngojeao Bwana, wapendwa, kungoja Bwana na kutumainia Bwana ni kazi ambayo sio rahisi, lakini mpaka tujikaze ndani ya safari, mpaka tujikaze ndani ya safari. Wewe mngojee Bwana, ngojea baraka yako. Mwami Yesu isomeni.
Amen.
Mungu amekuzunguka kuanzia sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwami Yesu isomeni.
Amen.
Heri wamtumainio Bwana.
Tumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Mama, tuombe na wewe. Heri wamtumainio Bwana.
Tumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Mama wamtumainio Bwana. Yesu anaweza.
Tumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, Watapata baraka.
Yesu anaweza. Kanisa limtumainio Bwana.
Tumainio Bwana, heri wamtumaini.